Mwaka wa 1958 jamii ya Warundi waliingia nchini kufanya kazi katika shamba la makonge wakati wa serikali ya wabeberu. Serikali ya hayati Kibaki ikisemekana kuwa hifadhi.
Kuanzia wakati Rais Moi alichukua uongozi, hapo hiyo miaka ndio tulianza kuwa tunatingishwa, tulianza kuwa tunatafutwa, hatuna maisha, hatuna nini. Wengine wanaenda wanafungwa mwezi moja, wakifunguliwa hawa wanawawacha wanarudi. Ikifika usiku tunakula mapema. Shauri tulikuwa polisi wanatusaka kuanzia saa 2 usiku. Tulikuwa hatulale ndani ya manyumba kwa kuwa hatuna vitambulisho. Tukila mapema tunaenda kulala kwa miti juu. Tukifika asubuhi saa 10 tunarudi. Wakati Kibaki alichukua uraisi, utawala wake, tukaanza kuwa na nafuu kulingana na walitutambua kama sisi ni Warundi. Tukaanza kutafuta uraia. Wakawa wanatuelezea uraia mtapewa, lakini msubiri.
Jamii hii sasa imelazimika kujitengenezea vitambulisho ili kuhakikisha wanatambulika katika jamii, huku wakisubiri serikali ya Uhuru Kenyatta kuwapa vitambulisho na kupiga kura siku 97 zijazo.
Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaona suala la kupata uraia litatusaidia sisi tukiwa hapa ndani ya Kenya ili tuweze kuendelea kujivunia kama Wakenya wengine, kwa sababu tunavyoona ni kwamba masuala ni mengi sana.
Sasa sasa ni wakati wa election. Sasa sisi tunafaa tupige kura. Hiyo miaka yote ninaishi hapa, niko na miaka naelekea 55. Sijawahi piga kura mimi. Natamani lakini sina uwezo. Misaada inakuja tunapitwa, wazee wa mtaa wenyewe hawatuangalii. Wanaandika majirani wote lakini sisi tunabaki pale. Sasa hiyo ndio malalamisho tunaomba, yani tupewe tu uraia, hata sisi tuitwe Warundi, tuitwe wa Kenya, Urundi utoke. Maana kama sasa ukiniangalia hivi Burundi nitaenda kwa nani?
Siku 97 zikisalia taifa liende katika uchaguzi mkuu, jamii ya Warundi katika kaunti ya Kwale ina matarajio ya kupata vitambulisho ili kushiriki katika zoezi hilo kwa mara ya kwanza. Alois Musyoka, K24, kutoka kaunti ya Kwale.